Shirika la Afya Duniani sasa linasema lina wasiwasi kuhusiana na ongezeko la maambukizi ya korona kwenye jamii hapa nchini. Kauli hiyo ya shirika la WHO inajiri siku ambayo Kenya imeandikisha vifo vya watu 18 zaidi na wengine 679 wakiambukizwa virusi chini ya saa 24 zilizopita. Kazogunga anatupasha zaidi.
In recent weeks, we have observed with concern the rising numbers of COVID cases and the scaling up of community transmission in Kenya. We have also seen a general laxity in individuals' behavior from the initial widespread compliance before the opening up of the lockdown locations.
Ndiyo kauli yake mwakilishi wa shirika la afya duniani WHO, Daktari Rudi Eggers, akionyesha wasiwasi wake wa jinsi Wakenya wamejiachia katika kujilinda na korona nchini.
Now people are not wearing masks, are not keeping their distance, and are not sustaining hygiene and protective measures.
Leo taifa likinakili visa 679 vya maambukizi ya korona kutoka kwa sampuli 6590. Hii ikifikisha idadi ya jumla ya maambukizi nchini kuwa 28,104. Hata hivyo, wagonjwa 743 wameruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kupona COVID-19. Miongoni mwao 685 walikuwa wamewekwa kwa utabibu wa nyumbani. Hata hivyo, watu 18 wamefariki dunia kutokana na makali ya ugonjwa huu wa korona na kufikisha idadi hiyo kuwa 456. Hata hivyo, kuna miale ya mwangaza katika kushinda vita hivi dhidi ya korona, kwani maongezi kuhusu chanjo ya COVID-19 na uwezekano wa Kenya kupata yameanza kuzungumzwa.
What I can say within the country is that yes, Kenya is on the table. Kenya and South Africa primarily are the two countries in Africa who are frontiers and are looking at different vaccine trials. We have collaborations with the University of Oxford, we have collaborations with DFID and different other partners in terms of ensuring that when this vaccine is found, that Kenya does have a stake in terms of being able to get the vaccine.
Kazogunga, runinga ya Citizen, Nairobi.